Naomba nitumie fursa hii kuwapongezeni sana kwa siku hii ya leo ambayo mmeandaa kiufundi kweli kweli. Hongereni sana. Mimi ni mnyama lakini nimeonea wivu leo. Hongereni sana. Ndugu zangu wanatawi hili la Wakali ya Mzinga pamoja na wakazi wote wa Mzinga kwa ujumla, naomba nitumie fursa hii kuwapongezeni kwa jitihada mbalimbali ambazo mnazifanya, jitihada zinazohusisha michezo moja kwa moja, kwa sababu natambua ya kwamba michezo ni afya, michezo ni burudani, lakini michezo pia ni ajira. Kwa msingi huo, naomba niwahakikishie ndugu zangu wanatuangoma kupitia shughuli hii ya ndugu zetu wanatawi la Wakali ya Mzinga kwamba endapo mkinichagua nikawa diwani wenu wa kata hii ya Tuangoma, nitaenda kushirikiana na kuungana na wanamichezo wote, hususa wanatawi hili la Wakali wa Mzinga, kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaenda kupambana kuona namna gani tunaleta maendeleo ya sekta ya michezo kwa pamoja, kwa kushirikiana na serikali pamoja na taasisi au vilabu mbalimbali vya michezo. Yanga oye! Kwa hiyo ndugu zangu wana Mzinga, niwaombe sana viongozi ambao mnasimamia tawi hili, mtumie fursa hii adhimu ambayo klabu ya Yanga imeruhusu kwamba mwe mnafungua matawi maeneo mbalimbali ya kata yetu, kujaribu kuhakikisha kwamba mnawashawishi wale viongozi wetu wa klabu ya Yanga kuona namna ya kuja kuendeleza vijana wetu ambao wana vipaji mbalimbali vya mpira wa miguu, lakini sio mpira wa miguu tu peke yake, na michezo mingine, kwa sababu nje ya kwamba michezo ni burudani, lakini tumesema michezo pia ni ajira. Baada ya kusema machache hayo, niwashukuruni sana ndugu zangu wa Mzinga, niwashukuru sana wanatuangoma. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Wakali wa Mzinga, asangu wana Mzinga, nilikuwa nadokeza hapa na kiongozi wetu wa tawi la Yanga kwamba mna changamoto kubwa ya viti. Kwa hiyo mimi naomba niahidi viti 10 nitavikabidhi kwa uongozi. Asanteni sana.